Nani? Kiu. Kiu, unakuwa na kiu ya kufanikiwa jambo fulani, kile kiu ndo kinachokusukuma wewe uweze kufanya kitu. Kile kiu ndo kinachokusukuma wewe uweze kufanya jambo fulani. Ile hamu, unakuwa na hamu, natamani na mimi nimiliki kitu fulani, natamani na mimi nimiliki kitu fulani. Na kile kiu au ile njaa unaotamani kumiliki kitu fulani inakufanya uwe na nidhamu ya kazi na uwe na nidhamu ya pesa. Hautatumia ovyo kwa sababu una kiu. Nina kiu, natamani kujenga, natamani na mimi nijenge. Bwana Yesu asifiwe. Ile kiu inakufanya usitamani mwingine kavaa gauni jipya, sijui mwingine kasuka nywele gani, sijui kafanya nini. Ile yote unaweka pembeni kwa sababu kiu yako na hamu yako ni kufanya nini? Ni kujenga. Tukasema hiyo ndio inayokusukuma uweze kufika somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Ile kiu yako ya kutamani kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yako, ile njaa ya kutamani kuona Mungu anajifunua kwa viwango vikubwa, ile njaa ndio itakao kusogeza kwenye maombi, ndio itakao kusogeza kwenye ibada, ndio itakao kusogeza kusoma neno, ndio itakao kusogeza usikie hamu ya kuweza kuwepo nyumbani mwa nani? Mwa Mungu, kwa sababu unatamani kuona viwango vyako vya kiroho vinafanya nini? Vinapanda. Ni hamu, lazima utengeneze hamu. Bwana Yesu asifiwe. Naonaga wakati mwingine watu wakishindwa kula wanawapa na vidonge B complexes. Bwana Yesu asifiwe. Vinavyoleta njaa ili mtu aweze kula. Sasa mimi nataka nikwambie kwenye mambo yetu ya kiroho unatakiwa wewe mwenyewe uamue kusema mimi hali ya kudumaa hata kapepo siwezi kukemea inatosha. Sasa hivi na mimi namtafuta Mungu, na mimi natamani nikibandika mkono juu ya mtu afunguliwe. Wewe uanze kutengeneza kiu ya kwako mwenyewe. Na ukitengeneza hiyo kiu ya kwako mwenyewe hakuna atakayekulazimisha kwamba mbona hujaenda ibadani, mbona kwa sababu mimi tu nina hamu ya kumuona Mungu, lazima nimtengee muda kwake. Tafanya shughuli zangu, lakini pia nitakuwa na muda wa kwangu. Kwa hiyo nikasema kiu, hamu, njaa na shauku itakufikisha kwenye mafanikio ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukaangalia kitu kingine kwamba karama na vipawa. Karama ulio nayo na kipawa ulicho nacho kimebeba baraka zako kwa Mungu. Kwamba unatakiwa ukitumie vizuri hicho kipawa ambacho Mungu amekupa, hiyo karama. Usisubiri mtu akusukume sukume. Siku hizi jiunge na kwaya bwana, jiunge. Mbona wewe unajua sana kuimba? Ufike mahali utambue kwamba mimi karama yangu ni hii na nitasimama nayo. Karama yangu, kipawa changu ni hiki, nitasimama nacho ili nisione baraka za Bwana. Tafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini nikasema hivi, kuna karama zingine unazo, anazo mtu fulani, hazionekani kwa watu. Sio kwamba hazina baraka kwa Mungu. Mungu anayetulipa wote, Mungu anayetubariki wote, yeye anaona ndani. Kwa hiyo hata kama ungefanya usiku wa manane, lakini ni kitu kizuri cha Mungu, ukaamka kuomba, ukaliombea kanisa, ukaombea mama, ukaombea watoto ndani ya kanisa, ukaombea jamii inayokuzunguka, baraka yako ipo, bado umesimama kwenye nafasi yako. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini hapa watu wengi tuna vipawa na tuna karama Mungu ametupa, tuzitendee kazi. Amua wewe 2025 nataka kumuona Mungu kwenye kipawa na karama aliyonipa. Mungu hajipingi na neno lake. Anasema atakayenitumikia nitamheshimu. Yaani wewe unataka heshima, kitumie vizuri kipawa chako. Unataka heshima, tumia vizuri baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Karama yako uliyo nayo uitumie vizuri. Mimi napenda maneno ya Mungu yanasema hivi, kabla hujataka heshima, tangulia kuheshimu wengine. Ngapi wamelipata hivi, wanalijua hivi? Asante sana, Mungu akubariki sana.